Na mtazamaji, ndugu wawili kutoka kijiji cha Shiseso, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanauguza majeraha ya panga katika hospitali ya Shiseso baada ya kukutana wakizozania, baada ya kukatana kumradhi, wakizozania kipande cha ardhi cha ekari 3 kilichoachwa na baba yao. Anadaiwa kuwa mmiliki wa ardhi hiyo, Catherine Taifa, anadaiwa kufika kwenye ardhi hiyo akiwa na trekta, lakini ameandamana na watu wengine watatu wanaodaiwa kumshambulia Kelvin Ben alipojaribu kuwazuia kuendelea kulilima shamba hilo. Ni hapo ambapo ndugu wawili walipokabiliana kwa mapanga. Kelvin anadai kuwa baba yake aliuza shamba ila wasimamizi wa ardhi walimkubalia kujenga nyumba kwenye sehemu moja ya ardhi hiyo.
Juu sasa ile wakati venye alikuja, mi nikainama, alikuwa anataka achape hii tumbo. Kuinama hivi ikashika mkono. Hiyo wakati yenye nilikuwa nakimbia, ndio akarudi tena kwa hiyo kijana, na mama amemgwemilia huku, kijana alikuwa ameanguka nini, aongei kitu yoyote. Hii mambo ya shamba, yani at least wakigawa tu shamba kila kwa mtoto itakuwa afadhali. Lakini kama ni hii, mimi najua maisha yangu, maisha yetu iko kwa hatari.
Na wako vijana ngapi? Watatu wa nje wenye Musa alisema wakae kwa shamba ya nje. Sasa vile ilionekana amekatalia huku, ndio wakakawa tu kilasi. Nami nikasema ni sawa, Samuel, ukienda huko usiende kwa shamba yake. Hata vile nilikuwa nimeenda watoto wangu, mimi si kuenda anga niende kulima kwake. Hata vile nilienda huko, mahali nilishukia ni mahali nilipewa.
Watu wenye walifanya huyu mtoto akajenga kwa hiyo shamba ni dio. Walienda mpaka Marinya, dio nini, county commissioner akafanya nini, akaamurisha huyu mtoto ajenge nyumba kwa hiyo shamba aishi, kwa sababu hana pale penye atafanya nini, ataenda kuishi. Vile alikuja pale, huyu mtoto anaishi kwa sababu ya serikali. Na hawa mama vile waliuza shamba wakasema wanafanya nini, wanaenda. Vile walienda sasa penye walienda, matatizo yenye walipata huko ndio wanarudi tena wanakuja kusumbua huyu kijana.
Na si mara ya kwanza, nimeishambuliwa saa 6 usiku nikapata yeye baada ya kwa hiyo mchezo. Sasa maisha yangu inahatarishiwa. Huyu mama amebadilisha kwa kufanya succession ya giza, kuziweka kwa majina yake ili apate kuziuza. Sasa na watu wako kwa serikali wamegundua pesa iko hapa, hao wanaongwa wanakuja kufanya nini? Kusimamia.